Tuone jinsi ya kufanya identification of microorganism tunaofanya kwenye idara ya microbiology. Unaweza kujiuliza namna gani watu wanaweza kujua kwamba huyu ni mdudu aina gani, huyu ni bakteria aina gani, au huyu ni fungus wa aina gani. Hebu sasa leo hebu tuone hizo technique tunazotumia. Ukiwa unataka kufanya identification ya organism kwenye idara ya microbiology, cha kwanza kabisa tudili na bakteria kwa siku ya leo. Unapotaka kuidentify bacteria, lazima technique ya kwanza baada ya kupata organism wako ufanye gram stain. Sasa baada ya kufanya gram stain, ukishajua kwamba ni gram positive au gram negative, na kama ni gram positive, gram positive cocci au gram positive rods, na kama ni gram negative, gram negative na ni labda cocci, diplococci au rods, ndio unakwenda kwenye technique inayofuata. Sasa leo tutajaribu kuangalia identifications ya gram positive cocci. Sasa ukishakuwa na organism wako, maana yake lazima uwe na organism kwanza ambao umeshafanyia isolations. Kwa mfano mimi na koloni zangu hizi ambazo nikifanya descriptions kwa kutumia 7 characters ambao tutakuja kuzungumzia siku nyingine kwamba ni tabia gani saba ambazo tunazichunguza kwenye plate kwa ajili ya kujua huyu ni mdudu ana tabia gani. Kwa hiyo tukishakuwa na organism wetu kama huyu hapa, sisi tunaye ambaye ni beta hemolytic, ni golden yellow, lakini colony tunapata colony ambazo ziko distinct zinaonekana. Lakini pia kwenye hizi colony tushafanya gram stain yetu tukajua ni gram positive cocci. Sasa regardless kama ni gram positive cocci ni clusters or singly or paired or chain or tetrad, regardless ukishakuta gram positive cocci, test ya kwanza tunaofanya kabisa ni catalase, ambapo catalase tunaongelea enzyme ambayo ni catalase ambayo inafanya hydrolysis ya hydrogen peroxide. Kwa hiyo tutatumia reagent yetu inaitwa hydrogen peroxide 3% kwa ajili ya kuangalia hiyo enzyme ambayo inakuwa possessed na baadhi ya bakteria. Kwa hiyo akiwemo Staphylococcus. Kwa hiyo wale wadudu wote ambao wale bakteria wote ambao wanakuwa na ile enzyme ya catalase, basi wata hydrolyze hydrogen peroxide afu ita result into water and oxygen gases. Kwa hiyo water tukiweka oxygen ndani tunatarajia kuwa na bubbles. Kwa hiyo ndio basics ya reactions yetu ambayo tutaiona hapa. Sasa hebu tuje tuone jinsi tunavyoweza kufanya catalase test, kwa sababu tumeshakuwa na gram positive cocci ambao tumeona in clusters, lakini regardless tukishakuwa na gram positive cocci lazima test ya kwanza tufanye catalase kwa ajili ya confirmations. Kwa hiyo hebu tuone jinsi tunavyoweza kufanya catalase test. Sasa tunachukua portion kidogo ya hydrogen peroxide kwa kutumia pasta pipette yetu, alafu tuna add one drop kwenye glass slide kama hivi, alafu then tutaweka reagent yetu vizuri. Baada ya hapo tunakuja kuchukua organism wetu. Organism wetu ni huyu hapa ambaye ni beta hemolytic ambaye tunataka tumfanyie. Tunachukua applicator stick, chukua one applicator stick kwa ajili ya kumtest organism wetu. Kwa hiyo tunachukua, tuna touch at the top of three identical colonies. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunakuwa na distinct colonies. Kwa hiyo tuna touch at the top of three identical colonies. Kwa hiyo tukitouch at the top of three identical colonies, alafu tunakuja kufanya test yetu tuone jinsi inavyotokea. Kwa kama ni positive itatoa bubbles kama inachemka, kwa sababu maana yake hydrogen peroxide imekuwa turned into water and oxygen gas. Sasa oxygen gas ikiwa in water lazima kuwe na bubbles kuashiria kwamba kuna gas inside. Tunachukua organism wetu, tumeshachukua, tumetouch at three identical colonies, alafu tuna touch kwenye reagent yetu ambayo ni hydrogen peroxide. Kwa hiyo tukitouch hivi, the bubbles ambazo tunaziona hapa ni basics kuonyesha kwamba hii hydrogen peroxide imekuwa turned into water and oxygen kwa kutumia enzyme ambayo inaitwa catalase. Kwa hiyo enzyme ambayo inaitwa catalase ndio inafanya hii reactions. Kwa hiyo huyu tunamuita ni catalase positive. Kwa organism wengine ambao wanaweza kuwa catalase negative, hebu tuone jinsi wanavyoonekana, kwa sababu hakutakuwa na production ya hizo bubbles, sababu no any turning of hydrogen peroxide into water and oxygen. Kwa kama organism wetu hawa hapa, hebu tujaribu kuwa test, nao wameonekana gram positive cocci, lakini tujaribu kuwaona kama wanaweza wakawa catalase positive au negative. Kwa hiyo tukifanya reactions yetu, tukigusa hapa kwenye slide yetu hakuna any changes ambayo inatokea. No bubbles, no any changes. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kimekuwa converted. Kwa hiyo huyu tunamuita ni catalase negative, lakini huyu organism wetu wa kwanza tunamuita ni catalase positive. Leo tuendelee na hawa ambao tumeona ni catalase positive, ambao wamekuwa ni gram positive cocci lakini bado ni catalase positive. Tunaenda kwenye kufanya test nyingine. Kwa hiyo tukishakuta tu catalase positive ni gram positive cocci. Kwa hiyo idea ya kwanza inayokuja kichwani kwamba hawa lazima watakuwa ni staphylococci. Kwa hiyo kuwa staphylococci maana yake lazima kwanza awe gram positive cocci lakini catalase positive. Ila hatujui kama ni staphylococci gani. Kwa hiyo lazima tuende kwenye test nyingine ambayo ita differentiate from other different groups. Kwa hiyo test nyingine ambayo tunakwenda kufanya ni test tunaita coagulase. Tunaposema coagulase, kama tulivyokuwa tunasema catalase. Coagulase pia ni enzyme ambayo inakuwa possessed na baadhi ya bakteria.
Kwa hiyo enzyme ya coagulase inafanya coagulation. Kwa hiyo tunatumia reagents ambayo inakuwa na plasma proteins ambayo tunaita ni fibrinogen, ili tuangalie kama ile coagulase enzyme itafanya kazi ya kuconvert ile fibrinogen into fibrin. Fibrin maana yake ni clot, tunakuwa viclot clot vidogo, ndio basics ya reactions. Kwa hiyo tukikuta tunaweka tukakuta viclot vidogo vidogo, basi tunasema hiyo ni positive, lakini kama hakuna mabadiliko yote kwenye reagent yetu tunasema hiyo ni negative. Kwa hiyo kwa leo tutatumia rabbit plasma ambayo tunajua ina active fibrinogen humu ndani, lakini hii fibrinogen ikaweza kuwa converted into fibrin. Tutaona kwamba organism wetu ana produce coagulase. Basi tutaangalia organism gani ambaye ni Staphylococcus ana produce na coagulase enzyme. Angalia hii coagulase tunavyofanya. Tunachukua rabbit plasma, tunaweka one drop kwenye slide yetu. Alafu tukishaweka one drop ya rabbit plasma na kisha tuchanganyi. Kwa hiyo tunachukua applicator stick yetu, tunachukua colony yetu ile ambayo imesoma catalase positive. Kwa hiyo tuna touch at the top of three identical colonies. Kwa hiyo tukisha touch at the top of three identical colonies, kwa hiyo tunakuja tunasmear hapa. Tunaposmear tutakuja kuangalia reaction jinsi inavyotokea. Kwa hiyo ukiona vi precipitate hivi, maana yake it's positive. Kwa hiyo huyu amekuwa ni coagulase positive kwa sababu kuna vi precipitate, maana yake ameweza kuconvert fibrinogen ambayo iko kwenye rabbit plasma into fibrin ambazo ni viclot clot ama precipitate. Kama angekuwa negative tusingeona hivi precipitate na reagent ingeonekana vile vile kama ilivyo. Kwa hiyo hapo tushajua kwamba huyu organism wetu kwanza alikuwa ni gram positive cocci in clusters, lakini alikuwa ni catalase positive, amekuwa ni coagulase positive. Basi mwisho wa siku tunahitimisha kwamba huyu organism wetu ni Staphylococcus aureus kwa sababu catalase ni reagent ambayo inatumika kutofautisha kati ya Staphylococcus na Streptococcus. Kwa hiyo Staphylococcus anakuwa catalase positive, Streptococcus anakuwa catalase negative. Lakini pia coagulase inatofautisha kati Staphylococcus aureus from other Staphylococcus species. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa mfano kama organism wetu angekuwa Staphylococcus, angekuwa coagulase negative Staphylococcus. Pia kuna test nyingine ambayo tungeweza kuwatofautisha kama tunaweza kutumia disc ya novobiosyn ambayo siku nyingine tutajaribu kuelezea kuhusu test hiyo. Basi kwa leo hebu tuishie hapo.
Naitwa Saniru Kimweri, grow up in laboratory medicine. Asanteni sana.